Kuna mambo hayawezi kubadilika kwa maisha yetu tukiwa katika comfort zone. Sasa next week tunaenda kuingia katika maombi. Kuanzia hii wiki, kesho usiku ukishakula, panga. Nilikwambia wewe unaweza kuwa hautaenda siku 21, lakini unaweza kudivide siku zako pa wiki uende siku 3. Usikose kuanzisha mwaka pasipo kumuhusisha Mungu. Hautafunga kama mimi, kwa sababu kulingana na mwito na yale maono niko nayo yatahitaji uzito wa maombi fulani. Kwa hivyo usiseme wewe ni mwanabiashara hata uende kama pasta. Kama pasta ataenda 40 hata mimi nitaenda. Ndugu, utashindwa kuuza. We panga, pangilia biashara yako vizuri, maana mimi naweza nikaamua kujificha. Sasa wewe utaacha kufungua duka hata uende ukajificha kama pasta. Tumia wisdom. Hallelujah. Yeah. Kila mtu ameitwa kulingana na mwito wake, na ndio maana amepewa neema kulingana na kipawa kilicho ndani yake. Lakini sisemi usifunge, funga, lakini tumia wisdom. Maana hata hiyo biashara inahitaji maombi yako. Hiyo kazi unaofanya, hiyo ofisi uliopo inahitaji maombi. Na ndio maana funga. Tafuta siku, achana na chakula. Useme leo sitakula, nitaomba. Na kama hata maombi hauna, basi andika uende ukiyasoma. Mungu atakusaidia. Hata walipokuwa hawana maombi walimfuata Yesu akamwambia tufundishe kuomba. Akamwambia mnataka kujua kuomba, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hayo ndio maombi waliomba hata wakiwa hapa room. Yesu ameenda walikoko, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Wanaitisha ufalme wa Mungu ukuje, mapenzi ya Mungu yatendeke hapa duniani kama vile yanavyotendeka mbinguni. Wakarudia hayo maombi, maana mapenzi ya Mungu mbinguni ilikuwa ni kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kile walichoandikiwa wakaomba, hicho hicho ndo kilishuka kwao. Na kiliposhuka wakaacha kuomba maombi ya vitabuni, wakashuka wakinena kwa lugha za wanadamu, vitu ambavyo hawalikuwa hawajui wakaanza kuvifanya. Na hivyo ndivyo inaweza kuwa haujui kuomba. Sema sasa haya maombi siku nifunge nitakuwa naomba nini? Andika tu. Anza kurudia, Mungu ataona kiu yako, atakushushia Roho Mtakatifu. Utaanza kuomba hata mambo mengine hujui. Kuna siku niliomba hivyo. Wakati nilipokuwa nimeokoka, the second day, wakati nimeokoka kesho yake nikapiga, nikasikia enda ukaombe. Nikasema sasa mimi najua tu ile Our Father in Heaven na May the Grace, nitaomba nini? Nilipofika kupiga magoti tu, sijui niliomba nini. Almost 30 minutes. Sikuelewa nini naomba, lakini Roho Mtakatifu alishuka. Na kile ambacho nilikuwa naombea sikujua naombea nini, lakini nikajibiwa. Hata wewe pia itatendeka na kupatia neema in Jesus name. May God help you so that you can pray. Naomba uinue mikono yako.